Uhali gani mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV, ikiwa ni Novemba 22 leo majira ya jioni hapa Sullivan Provost, wanafunzi wetu wa kidato cha nne tayari wamehitimu masomo yao ya elimu ya sekondari. Naweza nikasema kwamba mwendo wameumaliza kwa elimu ya sekondari na sasa wataenda kupambana na elimu ya ngazi ya juu. Na hapa niko na miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa ni mwanafunzi wetu bora hapa shuleni. Sio kwamba wengine sio bora, hapana, ni bora, lakini huyu ni bora zaidi ya wenzake. Na tamani tuzungumze naye machache kwa muda mfupi ili tuweze kufahamu ni nini siri ya mafanikio yake ya kufanya mpaka yeye akawa bora kuliko wenzake. Niko naye hapa, tupige naye story mbili tatu. Mambo poa?
Poa, inakuwaje?
Kwanza hongera sana kwa mtihani.
Asante.
Mtihani ulikuwaje?
Mitihani kwa ufupi ilikuwa tu ya kawaida. Ila masomo mengine yana challenge, ila tu mitihani ilikuwa ya kawaida na imani watu wote tunaweza kufaulu.
Una imani watu wote mnaweza kufaulu?
Ndio.
Ni somo gani ambalo ulikuwa unaona kwamba ukipambana nalo mnaona hili somo ni gumu kuliko masomo mengine ambayo tumeyafanya?
Sidanganya hapo physics.
Physics ilikuwa imetight.
Physics yani kawaida ukijisomea inaonekana imetatia, kwa ilivyokuja ilikuja tu ni ya kawaida.
Kwa nguvu nyingi mlielekeza kwamba physics inatoka ngumu sana, lakini ikawa
Ya kawaida tu. Wengi tulielekeza physics inaweza ikaja ngumu, ila namshukuru Mungu ikaja tu ya kawaida. Na kila mtu alifanya mtihani vizuri na akatoka anafurahi, anaweza akafaulu.
Kwa matumaini sasa ni makubwa ya kuweza kupata wastani mzuri.
Ndio, matumaini makubwa.
Okay. Wewe ni mwanafunzi bora ambaye umekuwa bora kuliko wenzako hapa shuleni. Sio kwamba wao sio bora, lakini ni bora, lakini wewe ni bora zaidi yao. Nini haswa siri ya mafanikio yako mpaka kuwa mwanafunzi bora?
Yaani kifupi, si ya mafanikio yangu naishi kwa sheria tatu tu. Ya kwanza ni hustle. Hustle ni kujipambania kupata kile ninachokitaka mimi na malengo yangu mimi. Cha pili ni loyalty. Yaani loyalty unatreat kila mtu fair afu unaheshimu watu. Alafu cha tatu ni respect kwa kila mtu, haijalishi mkubwa, mdogo, mwalimu au mfanyakazi wa kawaida. Kwa hizo sheria tatu zimenisaidia hadi mimi kuwa mwanafunzi bora kwa mwaka huu 2024. Ndio.
Kwa kwako bora sasa, kuna watu wangapi nyuma ambao umewanyanyua ambao walikuwa labda wanalegalega, uliwasaidia watu wangapi kuwasaidia na wao kunyanyuka kufikia hatua fulani?
Nikumbuka kwa kipindi cha form 1, form 2, form 3 na hata form 4. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaonekana kabisa ni wazao ni wa chini. Ila ilipofikia kwenye form 4 hapo kwenye mahafali, hata mmoja wao nikajikuta nalingana naye sana kwenye somo la hesabu. Hatupo mbali sana ila tunakaribiana. Yote hiyo kwa sababu ya group discussion kwa wafanya wote, kuulizana maswali mawili matatu hapa na pale, ikatusaidia hata leo tuna urafiki mzuri, afu tumenyoana kimasomo. Ndio.
Unajisikiaje sasa kwamba unamaliza kidato cha nne ukiwa mwanafunzi bora kutoka umekuwa bora, umekuwa umewaongoza kutoka kidato cha ngapi?
Kutoka kidato cha kwanza.
Yaani toka umekanyaga Sullivan wewe ni bora mpaka unamaliza.
Ndio.
Unajisikiaje sasa na salamu zako kwa wazazi labda na wenzako pia unawaambia nini?
Kwa salamu zangu mimi kwa wazazi, yani kwa mfano kwa wazazi wangu mimi, ningependa tu kuwapa shukrani za dhati kwa support yao toka form 1 hadi hivi sasa, na kwa wazazi wengine ningependa tu kuwatia moyo na wawe na matumaini watoto wao wanaweza kufaulu. Na kwa wazazi ambao watoto wao sio wahitimu ila ana matamanio ya kuja hapa kwa sababu inakaribia mwisho wa mwaka, ningependa kuwashauri walete watoto wao Sullivan. Maana yake Sullivan ni sehemu nzuri ukiachana tu na nyumbani. Ni sehemu nzuri ambayo inaweza kumfunza mtoto maadili na akaweza kufaulu. Ndio hayo tu.
Labda ulipokuwa Sullivan hapa, kwa kifupi tupitishe kwamba toka umeingia form 1, form 2 mpaka sasa umemaliza elimu yako ya sekondari, ni kitu gani haswa ambacho hutokisahau hapa shuleni au ulikuwa una enjoy sana ukiwa mazingira ya shule hapa?
Mimi ambacho sitokuja kusahau hapa shuleni, cha kwanza ni jinsi walimu wanavyofundisha, wanavyopenda kufuatilia wanafunzi na utayari wao kujitolea. Maana yake ukichukua kwa mfano si hapa kidato cha nne, yani ile mwanzo wa mwaka ile, ili tumalize mada za hesabu mapema, ilimbidi mwalimu anajitolea aingie darasani kabla muda wa darasa, labda aseme kama pindi inaanza saa 1:30 asubuhi, yeye lazima anaingia saa 11 usiku, muda mwingine saa 10, ili tu tuweze kumaliza mada mapema. Kingine ni kampani ya wanafunzi, wafanyakazi na wanafunzi wana uhusiano mzuri tu, yani ameweza kumfanya mwanafunzi akaipenda shule. Ndio.
Chakula gani ambacho utakimisi ukiondoka hapa Sullivan? Chakula gani?
Pilau nyama.
Pilau nyama.
Ndio.
Ilikuwa la moto.
Ndio, sana sana siku za Jumapili pale jioni. Ndio.
Basi neno lako labda la mwisho, tusikuchoshe kwa sababu unatakiwa kwenda kupumzika nyumbani na mnaondoka hapa Sullivan. Wewe kama Dadrai Mapunda, Una wito gani sasa kwa wenzako kwamba mmehitimu elimu ya sekondari? Una wito gani kwao? Unawaasa nini wenzako?
Kiufupi kitu ambacho naweza nikawasa eti mwenzangu ni kwamba tukienda nyumbani tusirelax. Yaani tufanye mambo ambayo wazazi wanaweza kaona mwanangu kapitia Sullivan. Sullivan kajifunza kitu fulani fulani na fulani. Kinaweza kanisaidia hata mimi kama mzazi hapa nyumbani. Na kingine tuwe na matendo mema, hata jamii ituchukulie vizuri. Hata mtu akisikia mtoto fulani kasoma Sullivan, atasema yes, Sullivan ni sehemu nzuri kwa watoto kupelekwa kusoma. Ndio.
Mmefundishwa masomo mengi ya nje ya darasa. Somo gani hasa ambalo mtaenda kulifanyia kazi kwa sasa kwa upande wako?
Kwa masomo ambayo mimi hapa nimefundishwa nje ya darasa na ambayo naweza nikalifanya kiurahisi nyumbani ni swala la kilimo. Sijui kiendani sana, ila kwa kipindi hichi cha likizo hichi naweza nikakiapply hata pale nyumbani, mboga mbili tatu hivi naweza nikasaidiana hata na mama. Ndio.
Ona wahasa kwamba wasiache yale ambayo mmefundishwa Sullivan.
Ndio, na hasa wasiache, waendeleze na hata kuyakuza na kuwasaidia wengine.
Mwakani Sullivan Provost inaenda kuwa na co-education kwa maana ya mixer, wasichana na wavulana. Waite sasa wazazi wadogo zako waje katika shule yetu kwa ajili ya kuwaleta watoto wao kwa ajili ya kupata elimu.
Kwa mwaka kesho shule yetu inabadilika jina, inaanza kuitwa baada ya kuitwa Sullivan Provost Boys Secondary School, inaanza kuitwa Sullivan Secondary School, yani kimaanisha yani ya jinsia zote mbili, ya kike na ya kiume. Hasa kitu ambacho naweza ngawasa wazazi, hata kwa sisi wahitimu tunaweza kama ambassador wazuri wa kusaidia hii shule iweze kustawi na kustahimili jinsia zote mbili. Ndio.
Basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako na nakutakia kila la heri huko uendako na Mungu akubariki sana.
Asante nawe pia.
Asante. Na mtazamaji wa Sullivan TV, alikuwa ni Dadrey Mapunda ambaye ni mwanafunzi bora wa mwaka 2024, lakini pia ameanza kuwa bora, amewaongoza wenzake kutoka kidato cha kwanza mpaka hii leo anahitimu elimu yake ya sekondari. Mimi nikusihi sasa mzazi au mlezi kunachukua nafasi hii kukusihi mzazi au mlezi umlete mwanao katika shule yetu ya wasichana na wavulana Sullivan Provost kwa ajili ya elimu bora na malezi ya uhakika. Tunapatikana Kibaha Pwani, karibu na Chuo Kikuu Huria. Unaweza ukamleta mtoto wako au unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0754 210 812. Karibu sana Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School.